Baadhi ya mambo yanaweza kawa yanatokea kwa upande wako mpaka ukajiuliza, hivi ulifanya kosa gani mpaka mtu ama kikundi cha watu fulani wakuelezea ama wakufikie kwa staili hiyo. Lakini pia kuna baadhi ya vitu ambavyo kama mtu mzima vikizidi sana vinaondoa thamani ya utu kabisa. Kwa mfano mtu kama H.BABA, kuna baadhi ya mambo ambayo binadamu yeyote unaweza kujiuliza kwamba ni kitu gani hasa ambacho alimfanyia Harmonize. Lakini pia kama wewe ni mtu ambaye unafuatilia mwenendo na mambo yanavyokwenda, pia unaweza ukajiuliza kwamba hivi Harmonize ana maana gani? Mbona hajawahi kujibu lolote wala hajawahi kuzungumzia chochote kuhusiana na H.BABA? Lakini nadhani kwa hiki sasa kilichofanyika leo, sidhani kama Konde Gang wanaweza kanyamaza tena. Sidhani kama hata Harmonize mwenyewe anaweza kaichukulia hii issue kwa namna ambavyo yeye H.BABA ameichukulia. Of course ni kama kumdhalilisha hivi, japo amesema yeye ni mtu wa kudhulumiwa mara nyingi haki yake, na muda umechoka, na ni muda umeisha, saizi amechoka, anaanza kuanika, lakini sidhani kama ni njia sahihi aliyoitumia. Kwanza kabisa kitu alichokizungumza, kuthibitisha ni vigumu kidogo, japo yeye ametuhakikishia na kuweka wazi kwamba hajawahi kupokea kitu chochote kutoka kwa Harmonize. Hivyo yeye hakuwa na msaada wowote kwake. Harmonize hakuwa na nafasi yoyote katika maisha ya Baba Levo zaidi ya kumradhi kwa H.BABA, zaidi ya kumuingiza hasara na kumliza hasara ambazo hazina maana, hazina mipango. Ni kwa nini kasema hivyo? Ungana nami sambamba kwenye hii video fupi kabisa, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Kule Instagram tunapatikana kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Kwanza kabisa kabla sijaendelea mbele zaidi, naomba nikukumbushe baadhi ya maneno ya H.BABA enzi hizo akiwa na Harmonize. Alikuwa anasisitiza, anazungumza kwa hisia kabisa kwamba hakuna mwanamuziki mkubwa Tanzania kama Harmonize. Amekuwa akimsifia na huku pia akimlaumu sana Diamond Platnumz kwamba amedhulumu haki za watu wengi sana, ikiwemo haki ya Harmonize. Sasa saizi kibao kimegeuka, ni mtu ambaye anaisifia WCB, anamsifia Diamond Platnumz na kuweka wazi kwamba ndiye mtu mwenye upendo zaidi, mtu mwenye pesa zaidi na mwenye maendeleo ya kutosha, lakini pia ndiye aliyetoa EP bora zaidi kwa upande wake. Sasa leo bwana ni kama kamvua nguo Harmonize, yani kamua kumchana sijui tuseme na kuzungumza mambo mengi sana. Mimi naomba nisiwe na maneno mengi, hebu msikie mwenyewe kwa kinywa chake H.BABA akizungumza hapa.
Allah wangu mimi nimemaliza funga yangu. Sije kulipwa hela ya show yoyote mimi ambayo nimewahi kufanya. Nife hapa sasa hivi. Sijawahi kulipwa hela yoyote show ulizoziona zote. Sayona sijui nini hata siku moja. Mimi ni mvumilivu aina gani? Na natumia gharama zangu mimi mwenyewe. Wewe unataka nini? Sijawahi kulipwa hata siku moja, hata shilingi 100 kwamba eti kaja ka support na ameperform. Nawasha mimi gari yangu mpaka Mtwara naenda. Sawa, naenda kumsupport yeye, natumia mafuta, natumia nini? Naimba namaliza naambiwa asante.
Hai H.BABA.
Leo na hapa mbele ya Allah wangu mimi nimemaliza funga yangu. Sije kulipwa hela ya show yoyote mimi ambayo nimewahi kufanya. Nife hapa sasa hivi. Sijawahi kulipwa hela yoyote show ulizoziona zote. Sayona sijui nini hata siku moja. Mimi ni mvumilivu aina gani? Na natumia gharama zangu mimi mwenyewe. Wewe unataka nini? Sijawahi kulipwa hata siku moja, hata shilingi 100 kwamba eti kaja ka support na ameperform. Nawasha mimi gari yangu mpaka Mtwara naenda. Sawa, naenda kumsupport yeye, natumia mafuta, natumia nini? Naimba namaliza naambiwa asante.
Hai H.BABA.
Yes, hiyo ni H.BABA anaongea akiwa na hasira kabisa, lakini alikuwa amepanic kupita kawaida mara baada ya kuulizwa na mwandishi kwamba inakuwaje sasa, mbona kama mtu ni moja kati ya watu ambao ulikuwa nao karibu muda mrefu, lakini pia wamekusapoti. Akakanusha kabisa kwamba yeye hajawahi kusapotiwa isipokuwa yeye ndiye aliyekuwa akisapoti. Lakini pia anasema akafanya show nyingi na Harmonize, hakuna show yoyote ambayo amewahi kulipwa hata shilingi 10, na ameapia kabisa, anasema kama umauti basi umfike pale pale alipo, kwamba Harmonize hajawahi kumlipa kitu chochote.
Kama ni kweli anayoyazungumza, by the way Harmonize bana, kama hiki anachokizungumza H Baba ni kweli, mfikirie bwana. By the way unatakiwa kukili tu na kuomba radhi kama inawezekana, kwa sababu tumeona maeneo mengi wakiwa na H Baba, show kibao, H Baba yupo, wanaonekana maeneo tofauti tofauti. So ni kitu ambacho twende mbele turudi nyuma, anastahili kulalamika. Lakini kama ni uongo na ni kitu ambacho hakina uhalisia, H Baba atakuwa anamkosea sana Harmonize. Kama kweli mtu anampa asante tu, kweli ushindwe kuchangia hata mafuta, na anasema anawasha gari yake mwenyewe binafsi mpaka Mtwara kwa ajili ya kumsupport yeye, lakini bado hakuna kitu chochote ambacho amewahi kuambulia. Hii si mara ya kwanza H Baba akifunguka mambo mazito kama haya, na amezungumza mambo mengi sana kwamba yeye pale pia alikuwa anaishi kwa kumsupport kama mdogo wake. Alizungumziaga pia ile collaboration kati yake yeye na Awilo Longomba pamoja na Harmonize, kwamba katika ile collaboration yeye hajawahi kulipwa kitu hata shilingi 10, hajapewa chochote, hata mauzo ya hiyo nyimbo hajui yapoje. So ni kitu ambacho kimekuwa ni mkanganyiko mkubwa sana kwa Harmonize, lakini pia kwa wadau wote ambao wanafuatilia tasnia hii ya muziki wa kizazi kipya. Of course tuende mbele turudi nyuma, hii ni moja kati ya issue kubwa sana aliyozungumza leo hii, ni kubwa kupita kawaida, kwa sababu kama kweli imefika mahala mtu amelalamika kwa nguvu zote, lakini pia akiwa na hasira kupita kawaida, ni issue ambayo twende mbele turudi nyuma, si ya kubeza hata kidogo. Amekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo ameviongea kwa hisia kubwa kabisa. Ameongea akiwa na jazba kabisa, amepanic kwa sababu yeye anadai ama anaamini kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo kiuhalisia, twende mbele turudi nyuma, ni vitu ambavyo vimemuumiza, lakini pia vimemfanya awe katika jazba ya hali ya juu kabisa. So mimi na wewe tunaweza tusiwe na majibu sahihi kabisa kile kilichofanyika, lakini H Baba tayari ameshathibitisha kwamba Harmonize si mtu wa kulipa wala hajawahi kumlipa kitu chochote. Wewe unazungumziaje ndugu mpenzi mtazamaji, kama mwanafamilia na pia kama mdau wa burudani? Hii ni kitu ambacho by the way kama kweli Harmonize amefanya, anatakiwa kujirekebisha, lakini inakuwa ni ngumu kumwamini H Baba kwa sababu amebadilika ghafla katika kipindi ambacho ameshaingia WCB. Ndio tunarudi pale pale, hizi njaa sometimes zinakuja kutuua vibaya sana. Kama aliweza kutolerate muda mrefu, kuvumilia muda wote huo kama mwanaume, nadhani alikuwa na nafasi tu ya kuvumilia na kuacha yaende, kwa sababu siku atakapokuja kuondoka Wasafi, je, atazungumza nini? Atazungumza haya haya ambayo yamezungumzika tena au itakuwaje? Kwa sababu kama ni issue za kulipana ama nini, ni issue ambazo hazitoisha leo wala kesho. Ina maana kama kuna changamoto pia utazipitia upande wa WCB ama Wasafi, bado tutakuja kuzianika na kuziweka hadharani kama zilivyowekwa za Harmonize. Nini maoni yako? Acha comment yako hapo nami nitapita nao moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere. Mimi naitwa David Mwakitalu, nifuate Instagram kwa jina hilo hilo la David Mwakitalu 1, lakini pia tufuate katika mitandao ya kijamii ya tunatumia jina la Hatua TV. Pia usisahau subscribe, share na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Chao.